Quit, quite, quiet, quit, quite, quiet.
Karibu sana Darasani Online na
Leo tunaenda kuendelea kujifunza somo letu la Kiingereza kama ilivyo ada, na naitwa Mwalimu Michael. Kaa hapo mpaka mwisho upate kujifunza.
Quit, I don't want to quit. Quite, it is quite nice. And quiet, Tanzania is quiet.
Okay, tunaanza na neno la kwanza quit. Quit. Quit manake acha. Acha. Halafu neno quite. Quite. Quite manake sio sana. Kuna maana mbili hapa hadi tatu, lakini nitakufundisha maana mbili. Maana ya kwanza sio sana, not very. Halafu maana ya pili maana yake ni completely, very, haswa, sana, kabisa. Ni neno ambalo linaonyesha msisitizo kwa maana ya pili. Lakini neno la tatu ni quiet. Quiet, kimya, quiet. Kwa hiyo quiet maana yake ni utulivu, kimya, hali ya kutokuwa na msongamano mkubwa wa watu. Karibu sana. Tuanze sasa kwenye sentensi. Maneno hayo unaweza ukayatumiaje? Tuanze na neno quit. Unaweza ukasema I quit smoking, ninaacha kuvuta sigara. I quit smoking. I quit school, ninaacha shule. I quit school, ninaacha shule. Tuangalie neno la pili quite. Kumbuka tumesema quite ina maana mbili. Maana ya kwanza tumesema sio sana, na maana ya pili tumesema haswa, sana au kabisa. Kwa hiyo linaonyesha msisitizo. Twende kwenye maana ya kwanza. Kwa mfano, maana ya kwanza ile ambayo nasema sio sana, naweza nikasema I quite love cooking. I quite love cooking. I quite enjoy cooking. Manake ninapenda kupika kiasi tu, sio sana, kiasi. Maana ya pili ya neno quite nimesema inaonyesha msisitizo, haswa, kabisa, sana. Maneno kama hayo ya msisitizo kwenye Kiswahili. Kwenye Kiingereza unaweza ukasema I quite agree with you. I quite agree with you. Manake ninakubaliana na wewe kabisa. I quite agree with you. That is quite true. That is quite true. Hiyo ni kweli haswa, ni kweli kabisa. Okay? Na pia neno quite unaweza ukaliongezea enough pale mbele, quite enough, kuonyesha kwamba hauhitaji kitu tena, hauhitaji kitu tena. Kwa mfano unaweza ukasema that is quite enough ugali, thanks. That is quite enough ugali, thanks. Manake umeshakula ugali wa kutosha, afu anataka ongeze tena, unamwambia no, that is quite enough ugali, thanks. Quite enough. Twende sasa sentensi ya tatu, neno quiet. Quiet tumesema ni kimya au hali ya kuwa na utulivu. Sentensi ya kwanza tunaweza kusema the streets are quiet on weekends. The streets are quiet on weekends. Manake mitaa huwa kimya siku za wikiendi. Lakini pia tunaweza kusema be quiet. Be quiet manake kaa kimya. Be quiet. Na pia unaweza ukasema Iringa is quiet, ukiwa unamaanisha kwamba Iringa haina msongamano mkubwa wa watu, msongamano mkubwa wa magari, hali ipo kawaida. Quiet. Zingatia spelling. Spelling ni jinsi vile maneno yanatamkwa kwa herufi moja moja. Angalia neno quit, quite, quiet. Okay. Basi sasa nikurudishe tena kwa Sali uweze kusikiliza jinsi ambavyo Waingereza wanatamka maneno haya na pia kwenye sentensi.
Quit, quite, quiet. Quit, I don't want to quit.
Quite. It is quite nice. And quiet. Tanzania is quiet.
Tufanye mazoezi kidogo. Hili linamaanisha, na hili linamaanisha, na hili linamaanisha. Asante sana. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na Mwalimu Michael. Kwa sasa, asante na kwa heri. Bye.